Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Good, Mungu akijalia tutapata mtoto hivi karibuni.
Miezi mingapi?
Sio siri yangu, nikwambie umtoe, anataka kumtoa mchawi.
Siri yako.
Yeah, what's up?
Wasi wakaitoa.
Aha.
Sawa, moja kati ya comments ambazo ulizijibu juzi kati Diamond akacheka ni ile ya kwamba Lulu ametumika, ukasema wewe hujamtumia.
Hai.
Comment gani nyingine ambazo wewe unakutana nazo zinakukata kuhusiana na mahusiano yako?
Mimi naamini kupenda mtu ni moyo. Haijalishi, kila mtu ana mwanamke wake, kila mtu ana mwanaume wake ambao yeye ndo anajua mwanaume wake na mwanamke wake alifanya nini. So far sitegemei negative comment yoyote, negative comment yoyote kutoka kwa mpenzi wangu. Na ukinipa pia kwa bahati nzuri, huwaga namwambia. Mimi hata rafiki zangu akinishauri kuhusu labda demu wako afanya hivi na hivi na kurekodi na msikilizisha, bwana msikilize mtu panda aliniambia hivi hivi. So far sipendi tu comment yoyote kuhusiana na mahusiano yangu kwa sababu ni maamuzi yangu pia. Mimi ndo naamua nitembee na nani na nani niwe naye kwa muda gani. Ya sawa.
Na zile stories za kwamba ukiacha hiyo ya kusema ametumika, kuna stories za kwamba ana umri mkubwa. That's another story. Unawajibu nini unasema hivyo?
Hamna mwanaume mdogo. Akisema umri mkubwa hamna mwanaume mdogo hata mara moja. Sasa Lulu sana ujauzito sasa hivi. Hamna mwanaume mdogo. Yeah.
Pia nikupongeze, nimeona mpira mpya mzee.
Asante sana, asante sana.
Tukisema wewe ni mwanamuziki wa Singeli ambaye maisha yako ni mazuri kuliko wengine, tulikuwa tumekosea?
Wapo sana Singeli maisha mazuri wengi. Wakina Meja wanaishi vizuri, wakina Bwax, wakina Pateni, wakina Dula, ila kuna kuzidiana. Sijajua kuna wengine labda so priority yao ni magari, labda wengine wana viwanja, kwa hiyo huwezi jua. Ila sometimes tunaongea kuchangamsha industry tu ya Singeli changamke. By the way, napenda tu kujipongeza mimi mwenyewe kwa sababu sio rahisi pia yao.
Yeah, nakumbuka mara mwisho nimezungumza na wewe, ulisema utazindua, utatuita tuone magari yako, sio gari moja.
Yeah. Yeah.
Imechelewa, tumeona gari moja, mengine yako wapi mzee wangu?
Mimi nina mipango yangu ila Mungu naye ana mipango yake. Kwa mipango ya Mungu na mipango yangu imepishana. Ushaelewa? Kwa hiyo tutazindua mpaka sasa hivi ngajiana na magari matatu kwa nataka na hivi karibuni naongeza lingine. Mimi point yangu nina magari 10.
Okay.
Ya kifahari 4, mengine haya yanatembelea. Yeah.
Magari 10 mzee.
Yeah, kwa sasa hivi nina matatu bado 7.
Nataka uwe na convoy ambayo ni ya kwako, sio zile convoy za kukodisha.
Yeah, wallahi. Aha.
Na hii yote ni kwa sababu ya muziki wako mzee wangu, kuna vipengele vingine unafanya.
Sisi tunafanya muziki, unaona tunajituma, tunaenda kwenye matua, tunaenda kutafuta hela katika hii muziki. Inshallah Mungu ajalie tunapata chochote kitu. Yeah.
Kwenye muziki wako kuna zile comment kwamba bana DVOICE ndo anavimba, DVOICE hivi. Kuna moja kati ya interview umezungumza kwamba wewe ni mnoma na nini, zile za kwamba mimi naweza. Watu wanaosema hivi unawajibu nini kwamba DVOICE anavimba sana? Yule ni kwa sababu tu yuko Wasafi.
Mimi ushauri wangu kwa msanii yote, usiache kujisifia kitu ambacho unacho. Mungu akikupa kipawa jisifie kwa sababu kakupa wewe. Kwa sababu wengine wakipewa pia wanajisifia. Mimi sijawahi kujisifia kitu ambacho sina. Nikisema kwamba nina uwezo, uwezo ninao. Nikisema nina gari, gari ninayo. Nikisema nina mpenzi, unamuona. Wewe hapa sasa hivi anazungumza. Kakako ndo anapiga story na wewe. Kwa hiyo na kuaga na confidence kwa sababu ninachokizungumza ni kitu ambacho ninacho. Na ninashindana naye ni mtu ambaye namudu na muweza kivyovyote. So far nakuaga siogopi kwa watu ambao wananijua kama akina Gabi, watu ambao wametoka nao mbali, akina Lulu, watu wote ambao wanakaa nao kwenye industry wanaelewa. Dogo anaga noma. Kwa hiyo mimi ukija vibaya ndo na noma, ila mimi sinaga noma.
Ndio.
Yeah.
Nishai kumuuliza Lulu Diva kuhusiana na wewe kumpeleka kwa mama yako kumtambulisha rasmi ni lini?
Yeah. Temeke ni chata, mimi nimezaliwa Temeke. So far chochote kitakachoenda lazima sasa watu wapompeleka Temeke mwanamke Lulu Diva lazima umwekee system nzuri, ende kule akutane na mashemeji zake, akutane na machiziboti wangu ambao nimetoka nao mbali. Sio aje aje tu akutane na mama, kwa lazima aje nimtembeze. Inahitaji siku. Inahitaji siku kabisa, yeah.
Kuna vitu vingi ambavyo kafanya mama yako, ni pamoja na kupambania kuweza kutoboa kwenye muziki.
For sure, for sure, for sure.
Inawezekana watu hawafahamu. Hebu tuambie ni kitu gani ambacho unahisi kabisa ukifanya kwa ajili ya mama yako ataridhika kabisa na muziki wako hapa ambapo umefika.
Kwanza mimi namshukuru Mungu mamangu kwa hiki kidogo ninachokipata nagawana naye kwa nafasi yake ndogo. Inshallah. Ukiangalia nimemkabidhi na gari kwa watu wa Temeke wanamjua na gari yake pia anatumia. Hii kwake ni kubwa na Mungu akijalia mwakani namkabidhi nyumba yake namalizia kutengeza. Kwa nafanya kitu ambacho chochote ambacho mtoto anatakiwa mkabidhi mama yake, kwa sababu mimi mama yangu nampenda sana, nampenda sana mama yangu. Na mama yangu ananisupport all time muda wote. Mama yangu ananisupport. Kwa hiyo namfanya kitu chochote ambacho kinamfanya ajisikie furaha. Ushaelewa? Anataka wajukuu nampa kama hao wanavyotaka. Kwa hiyo chochote ambacho mama yangu kinamfanya ajisikie furaha nampa.
Na
Tunaona kwenye interview yako moja uliomba kwamba unaomba usiishi umri mrefu. Wewe ulichukuaje comment za mashabiki walipolipokea hilo swala?
Sasa kuna changamoto ya kuelewa. Mimi nilisema Mungu akinijalia ndoto yangu ya kwanza niwe tajiri. Nakuja.
Tunakuomba urudi ndani sasa huku ukae na familia yako.
Ndoto yangu kwanza nimesema nataka niwe tajiri.
Mungu akinipa utajiri nisikae umri mrefu, kama atanipa katika umri wangu hata nikifikisha miaka 35 anichukue.
Namuomba Joha, yuko
Watu wamesema DVOICE akifikisha miaka 35 anakufa. Nimesema namuomba Mungu anipe utajiri.
Joha yuko wapi?
Akinijalia kama atanipa mapema akifikisha miaka 35 nisiwepo au na zaidi.
Joha yuko wapi?
So far naitwa ndani na wife, vaeni viatu vyangu. Nyinyi mnataka kunioji, mke wangu ananiita.
Si ndio?
Tunatarajia harusi mwaka huu, mwakani.
Vaeni viatu vyangu. Nyinyi mnataka kunioji, mke wangu ananiita.
Taratibu. Chap chap basi ndondoke. Taratibu.
Okay, wana ladies and gentlemen, bwana, tupo kwenye tukio kubwa kabisa la
Haya. Yeah.
Duka lake hapa Sinza.
Yes.
Hongera sana, umependeza sana Lulu Diva.
Asante sana.
Okay, kwanza hii nguo umeshonwa na nani? Kwanza umependeza sana.
Check Collection.
Okay. Lulu Diva, siku ya kwanza ulianza wapi mpaka siku ya leo una
Idea mimi nalo Mbezi, naitwa Naidi Fashion.
Yes.
Mtu yote mwenye kuhusiana na jina la Naidi Fashion, Naidi ni Mwanaidi, mama anaitwa Mwanaidi ambaye ni marehemu, ambapo inshallah Mungu akinijalia kupata mtoto wa kike ataitwa Naidi. Kwa hiyo na sikutaka kuhusisha brand yangu, yani Lulu kama Lulu, kuingiza kwenye upande wangu wa biashara. Kwa nitamani jina la biashara zangu liwe jina tofauti na jina langu la muziki. Kwa hiyo ndio maana nikaita biashara yangu hivi. Kwa hiyo sio biashara ambayo nimekuwa ambassador au nimekuwa influencer, ni biashara yangu mimi. Na sianza leo. Kwa wanaonifahamu wanajua duka langu ambalo nilikuwa nalo Mbezi ya.
Okay, umesema kwamba mwanzoni lilikuwa Mbezi na sasa hivi limehamia hapa. Labda kwa nini umeamua kulileta Sinza?
Kwaji pia, kwa sababu ukiangalia la Mbezi na la hapa ni una utofauti mkubwa sana. Nguo nitakazo, nadhani tutaingia ndani, mtajionea, mtaona tofauti ya Mbezi na hapa. Lakini pia huku mkusanyiko wa watu ni mwingi, ni mkubwa, mwitikio wa biashara ni mkubwa na ushindani pia ni mkubwa. Kwa hiyo unapokuwa katika biashara na ushindani, ni inakuwa rahisi pia kufanya biashara. Yeah.
Lulu, sana na kubwa sana kwako. Tulitarajia kuwaona wasanii wengi wenzako wakija ku show love kwa sababu mmeenda hadi kwenye msiba wa mbwa. Sasa watu walitarajia leo kwenye hili jambo kubwa wangeonekana wasanii wengi, mbona wapo kama tulivyotarajia?
Yeah. Bado muda ni mwingi na bado watu wanaendelea kuja, na by the way hii event yetu inaenda mpaka muda ambao ni late. Kwa hiyo watu wasanii wengi ni kuna marafiki zangu wengi wanakuja, kina Kajala wako njiani, kina Paula, kina Nandy, kina Fahima, wote wako njiani. Ni mimi tu nimewahi kufika.